Nitatekeleza majukumu yangu kwa uaminifu na uadilifu kama karani wa sensa ya watu na makazi mwaka 2022.
Kwa majina naitwa Felician Emilio Luvanda, ni karani niliyewezeshwa kwa kipindi chote ambacho tumekuwepo katika kituo chetu cha Iwawa. Ni mengi tumejifunza. Kwanza nipende kuishukuru serikali kwa kutoa mafunzo kwa kipindi chote hichi na kuona ni muhimu kutoa mafunzo haya kwa kipindi chote. Tumeiva. Kazi tutaenda kuifanya na tutaifanya vizuri kwa sababu tumefundishwa namna jinsi ya kujaza taarifa au kukusanya taarifa za wahusika ambao ni jamii kwa kutumia mfumo wa kielektroniki, kwa kutumia vishikwambi. Mafunzo hayo yameenda vizuri na tumejifunza vyema na tupo tayari kufanya kazi.
Kwa majina naitwa Shani Fred Sanga, ni karani wa sensa kutokea kata ya Isapulano. Kwa mafunzo tuliyoyapata hapa, tunawashukuru sana wakufunzi wetu, wametuwezesha vizuri, tumekuwa mahiri katika kutumia vishikwambi. Tunaamini huko tutakakoenda uwandani tutafanya kazi vizuri ya sensa, tutafanya kazi kwa mujibu wa serikali yetu ilivyoandaa. Tunategemea tutafanya vizuri kabisa, hatutaiangusha serikali.
Kwa majina naitwa Mwalimu Nahum Vitemera Tweve, ndiye mwenyekiti wa wakufunzi kituo cha mafunzo kwa makarani wa sensa kituo cha Iwawa. Kwa ujumla hili darasa lina jumla ya washiriki 258. Hali ya darasa mpaka sasa tangu tulipoanza tarehe 31 ni nzuri kwa maana ya ufaulu wa mitihani yao. Tumeshafanya mitihani miwili, wastani wake kwa hii mitihani miwili ni 70, na tunatarajia wanapanda kwa sababu bado jaribio la tatu halijakamilika, lakini hali yake tunavyoendelea kusahihisha ni nzuri. Kwa hiyo tunajua wastani utapanda na tutakuwa tumekidhi yale malengo ambayo kitaifa ilikuwa angalau mtu asipungue wastani wa alama 50. Kwa hiyo sisi tuna 70. Lakini wamefanya mafunzo ya aina mbili kwa hapa katika kituo cha Iwawa. Mafunzo ya nadharia ndio hii iliambatana na mitihani, na ya vitendo ambayo tulienda uwandani Isapulano na Ludihani. Wamefanya kwa vitendo zoezi hili na hali yao imekuwa nzuri nzuri sana. Wameenda kwa ajili ya madodoso kuu kwa Isapulano na Ludihani, walifanya dodoso kuu la sensa, na hii ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 8, na tarehe tuseme siku ya leo ambayo ni tarehe 15 wamefanya kwa vitendo tena dodoso la majengo katika vitongoji vitatu vya kata ya Iwawa ambavyo ni Dombwela, Chamani na Mpangala. Nako wanathibitisha kwamba wametenda vizuri. Hii inaashiria kwamba tarehe 23 mwezi wa 8 watafanya vizuri sana kwenye majukumu yao wakati kakoenda kwenye kata zao na kwa ajili ya zoezi kubwa la sensa ambapo linatakiwa lifanyike. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa kwamba hali itakuwa nzuri na mafanikio yatakuwa makubwa, ingawa sensa ni ya kiteknolojia, lakini kwa walivyoivishwa kwenye teknolojia watafanya vizuri sana. Tutarajie matokeo mazuri na wilaya kutoangushwa na mkoa kwa ujumla, kama si taifa kwa ujumla, kwa kadiri ambavyo tumewapanga, tuna uhakika nao na tunawathibitishia kwamba wataenda kufanya kazi vizuri kwa kadiri tulivyowapima na kuwaona.